Tunaendelea. Sasa kwa saizi napenda kuendelea na husiana na vitu fulani. Kitabu ambacho nimekitoa kinaitwa Kileleni. Chenyewe kinahusiana na kuwapa wanaume uwezo wa kukaa muda mrefu kwenye tendo ili kumsaidia mwanamke naye afike kileleni. Sasa kuna concern nimeipata kwamba kuna mtu mwingine anao uwezo wa kukaa muda mrefu au anao uwezo lakini anashindwa kumfikisha mwanamke kileleni, japokuwa hata akifanya naye mapenzi muda mrefu, hata akitumia madawa na nini. Kwa hiyo nafikiria kama kutakuwa na uwezekano ndani ya mwaka ujao naweza nikaandika kitabu kingine kuhusiana na jinsi ya kumridhisha mwanamke, yani jinsi ya kuweza kumfikisha mwanamke kileleni, ukiachana na njia yetu ya full penetration, yani kuachana na haya mazoezi yetu ambayo ninafundisha kwenye kitabu cha Kileleni. Hiyo itakuwa exclusive, naweza nitaangalia, lakini kwa sababu kwa nini mimi nimetoa kitabu kinachobase kwa aina moja ni kwa sababu hivi vitu vingine vyote, tekniki za kumfikisha mwanamke sijui nini, watu wengi wanafundisha. Yaani mimi sijaona kama kuna umuhimu wowote wa kuweza kutoa kitabu au hata kutoa haya mafundisho. Maana yake hizi watu wengi wanajua. Okay, haina shida. Lakini tutaangalia huko mbele kama kutakuwa na uwezekano, basi naweza nikafanya hiko kitu na kinaweza kikafanikiwa, kwa kuwa hivi vitu vipo na naweza nikawasaidia watu wengine, kwa sababu watu wengine hawajui ni jinsi gani ya kuweza kumfikisha mwanamke kileleni, hata kama jinsi ya kutumia ubao wako vizuri, style gani za kukaa, kumuonyesha mpaka mtu anatakiwa akae hivi, unatakiwa akae hivi. Wengine hawajui hata G-spot ni nini. Kwa hiyo tukienda kunani, ni idea nzuri na nimeipenda. Kwa hiyo tunaweza nikaangalia ndani ya mwaka ujao tunaweza tukafanya kitu kama hiko na kuwapa watu full package kwamba wewe sasa ndio unao uwezo saizi wa kuweza kukaa muda mrefu, lakini je, ufanye nini ili kuweza kumfanya mwanamke apige bao nyingi, aweze kukojoa hata kama anapiga moja, lakini wewe unaweza kumpigisha hata 10. Yeah. Hivyo vitu tushafanya jamani. Kwa hiyo tunaongea kutokana na experience ambayo tuko nayo. Ufanye nini, ushike wapi, tekniki zipi ambazo zinatumia. Good. Nitakuja kuitoa baadaye. Na hisi sio mwaka huu tena, huu ni mwakani tukijaliwa, mwaka 2021 au mwaka 2022. Have a nice day.